Uchebe, uko vipi?
Mambo ni aje? Mimi niko poa.
Uko fresh?
Kama kawaida.
Baba, luti za Mbeya nyingi sana.
Ah, tena sio nyingi sana. Ongeza sana na sana na sana tena. Sisi hatuna shida, watu wa Yanga hatuna shida. Shida wanazo ndugu zetu.
Bwana, mbona kama leo sijakuzoea hivyo, upo kinyonge sana au ushaanza kuingia uoga na Azam?
Ah, na wewe acha mambo yako nawe. Yaani anayetuibia, yani mpenzi wa yani ex, yani sio niite ni ex, yani mchepuko wa mke wangu niwe naye na hofu eti inawezekana?
Mchepuko wa nani?
Wa mke wangu.
Kwa hiyo Azam ni mchepuko?
Yes, ni mchepuko wa mke wangu. Aliyemzoea yule nani yule anayemmungunyua Azam ni mke halali wa nani? Azam amechepuka naye mara mbili tu.
Kwa mujibu wao wanasema wamejipanga, wanataka kuja kuchukua alama tatu kwenu.
Sasa hizo ni kashfa. Mwambieni Azam. Kwa kocha yupi? Kwa wachezaji wapi?
So Ibenge.
Na wewe kocha Ibenge naye kocha. Yaani ukisema unaweka listi ya makocha Ibenge unamweka.
Wewe kipi kinakupa kiburi wewe?
Wewe acha mambo yako naye. Si bora muweke Steve Barker ukasema ni kocha kuliko huyo Ibenge.
Bwana wewe.
Ibenge naye unamweka kwamba kwenye listi ya kocha.
Wana wachezaji hatari kama Faisal.
Yaani niseme tu. Azam ni timu kubwa.
Ndio.
Ina wachezaji wakubwa.
Ndio.
Lakini mwalimu hamna.
Mwalimu hamna.
Mwalimu hamna. Kwa hiyo hawezi kuja kutuzuia sisi. Sisi tuna jambo letu. Tunajua madhara ya kupoteza mchezo dhidi ya Azam.
Ndio.
Umenielewa?
Yeah.
Mali bila daftari uishe bila Kwa hiyo sisi tunatembea na daftari.
habari.
Tunapiga hesabu. Kalkuleta iko hapa. Tunajua leo Azam tukipoteza kwa Azam. Umenielewa? Wachawi FC wanashangilia. Hatuwezi kukubali tupoteze na Azam, wachawi wakashangilia. Maana mchawi anakuwa ameshinda. Hatuwezi kuruhusu ushirikina ushinde.
Wewe kinachokupa kiburi ni nini?
Na timu kubwa na wachezaji wakubwa na kocha mzuri. Umenielewa? Benchi la ufundi limekamilika. Kuna sababu gani ya kuingia uoga?
Leo hamna chuma ngapi leo?
Sisi hatuwezi kusema leo chuma ngapi. Azam ni timu kubwa, ni mpinzani haswa. Umenielewa? Sio kama namuogopa, namheshimu. Umenielewa? Mimi namheshimu. Azam ni timu kubwa, tunaenda kucheza naye kikubwa. Atakayekuwa bora zaidi ndo anatakiwa kupata matokeo. Kwa hiyo mimi naamini timu yangu ni bora zaidi ya Azam. Naenda kuchukua pointi 3. Na lengo la kuchukua pointi 3 najua tunaendelea kuweka msingi bora pale juu.
Msingi bora?
Pale juu kwa kileleni. Najua pale juu kuna baridi. Umenielewa? Leo Azam akitufunga sisi.
Ndio.
Inakuwa sio nguvu ya Azam.
Nguvu ya nani?
Wewe hujaona watu wanatafuta vizimba vya waganga jana ya Arusha?
Ah, Uchebe.
Wewe vipi bwana? Mpaka mnasubiri wakina Uchebe tuseme. Mvua imenyesha, imeisha. Hayo wewe umebaki unatafuta vizimba vya nini? Ondoka, umeshaambiwa mtoke nje. Au kuona.
Utakuntia dhambi mwezi mtukufu.
Kutia dhambi. Umenielewa? Ukisema umefunga na mimi nimefunga pia.
Yeah.
Umenielewa? Wanasema hawa jamaa wenzetu hawa.
Yeah.
Huu uwanja wa Benjamin Mkapa unafanga si kwa sababu yao. Uwanja wa nini? Amani Stadium kule Zanzibar. Umeharibiwa, nyasi zimeungua kwa sababu yao. South Africa mpaka leo ule uwanja wanaendelea kurekebisha kwa sababu yao. Serikali leo hapa inaingia inatangaza gharama kwa sababu yao. Wameenda Singida Airtel Stadium, wameenda kuweka hayo hayo. Airtel Stadium wanaambiwa next game inatakiwa wahame pale, uwanja umeharibika. Kwa nini wakicheza wao uwanja unaharibika? Tukicheza wengine viwanja viharibiki? Wewe ujiulize. Umenielewa? Baba, tafuta vipaji kama hivi sasa hivi engineer ameanzisha Yanga Soccer School. Safari na soka GSM Foundation. Anatafuta vipaji, baadaye Yanga inakuja kuwa kubwa. Watu waende wakaonekane Sevilla, wakaonekane Man U, wakaonekane Manchester United huko, nani Man City huko, waende Arsenal, waende wapi? Huo ndio mpira tunaotaka sisi. Sio unamleta mtoto unamfundisha eti kuchukua uwanja.
Lakini kwenye mchezo huu dhidi ya Azam utatukimbia baadaye Uchebe, maana yake inaonekana unajiamini sana hivi. Wakikufunga utatukimbia wewe.
Timu ipi ya Azam ya kutufunga sisi? Wewe unavyoiona timu ipi ya kutufunga sisi?
Haikutishi ile?
Ipi? Wewe sema tu hii timu fulani inaweza kukufunga.
Timu ipi ya Azam inaweza kutufunga? Bro, wewe ukisema una Faisal mimi na Dube.
Mimi nahifadhi risiti.
Ukisema una nani? Yule Mkongo, Kitambala boy.
Kitambala.
Umenielewa? Mimi na Depu.
Wanakaminga.
Umenielewa? Na Duke Abuya hapa. Wewe vipi? Unaleta habari gani hapa? Sisi tuko fulu nondo kila idara. Ukiweka mguu naweka nyundo. Sasa hivi hakuna masiala.
Ubaya ubaya.
Oya, sisi tumekamilika. Tena wakati huu tunaoendea ndio wakati mgumu. Kila timu itatoa mlio.
Bwana, zungumza sasa mashabiki wengine wa Yanga ambao bado mpaka hivi sasa bado unajua muda bado mrefu. Zungumza nao waambie waje katika dimba la Benjamin Mkapa.
Muda bado upo, saa 2:30 mpaka saa 1:30 mashabiki natakiwa tujaze hapa.
Yeah. Ndio.
Wana Yanga desturi yetu.
Yeah.
Umenielewa? Wasiangalia mapato kwa sababu yanaenda kwa Azam.
Yeah.
Ila sisi natakiwa tujaze uwanja, tuisupport timu yetu, tuambie kufungwa sisi mwiko.
Yeah. Ndio.
Yaani sisi tunapokuwa tumejaa hapa, tunawapa barua au ujumbe wachezaji wetu, kufungwa sisi mwiko.
Ndio.
Jitume, hakikisha tunapata matokeo. Hii ndio utaratibu wetu wana Yanga. Hatuna habari nyingine. Pointi tatu sisi tulizofuata hapa, hatujafuata maneno hapa. Umenielewa? Mwambieni huyo kama kuna, nimeona kejeli zinaendelea huko. Wengine wameanza kuwaingiza chaka, wameacha kufocus na mchezo. Wanasema Yanga sisi tulifukia nini, sisi tumekamatwa na nini. Waambie hivi, sisi sio kama wao.
Yeah.
Sisi ni sisi tu. Wale ni wale wale. Sisi sasa hivi tunaenda mwaka moja na nusu tunakamilisha no kufungwa na timu yoyote toka tarehe 7 mwezi wa 11 tunafungwa na TRA United, Tabora United, unakumbuka?
Naikumbuka. Yeah, Azam.
Mpaka sasa hivi tumemaliza michezo 33. Hatujapoteza mchezo wote. Kuna timu gani nyingine inatikisa namna hiyo?
Hiyo ndio Yanga Afrika hiyo. Mna haki ya kuvimba. Mimi nikushukuru sana Uchebe.
Tunavimba, tuna timu. Wewe kama una timu unavimbaje?
Mimi nikushukuru sana.
Tunavimba kwa sababu tuna nini?
Mna timu.
Tuna timu. Tusingekuwa na timu tusingevimba. Waambieni Yanga ni Yanga tu. Ukitaka utafungwa, usipotaka utafungwa pia.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.